Nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Ndugu zangu, nakuombeni kabla sijaanza kuingia kwenye mada yangu, naona watu wamekuwa wanasinzia sinzia, halafu na MC kanitangaza kwamba mimi ni mzee. Sasa nakuombeni msimame, mimi na nyinyi tufanye mazoezi, turejeshe akili zetu na maarifa yetu katika
Takbir! Tak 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 takbir!
geuka
Hekima ya kizee hiyo.
upande wa kulia,
Allahu Akbar.
mwambie mwenzio unapata harufu ya miski ya roho.
Unapata harufu ya miski ya roho, muulize mwenzako.
Nyosha
Nyosha kushoto kulia.
kushoto, unageuka upande wa pili, unainua mikono kulia, kushoto, muulize mwenzio unapata harufu ya miski ya roho.
Takbir! Tak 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 takbir! Uzee dawa.
Alhamdulillah alladhi khalaqa fasawwa wa qaddara fahada wa as'ada wa ashqa wa adalla bihikmatihi wa hada wa mana'a wa a'ta wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-aliyyu al-a'la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu an-nabiyyu al-mustafa والرسول المجتبى وعلى آله ومن اهتدى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارحم والدينا ووالد والدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. أيها المؤمنون، من الواحد؟ قولوا الله. من الواحد؟ من الرزاق؟
Allah, Allah, Allah,
من المنان؟ من ذي القوة المتين؟
Allah.
قولوا الله يا جماعة، قولوا الله وحد الواحد، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يقول المولى تبارك وتعالى في سورة الأعراف الآية رقم 180 بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. ويقول الحبيب المصطفى فيما رواه الشيخان: إن لله 99 اسما من أحصاها، وفي لفظ من حفظها دخل الجنة. Ndugu zangu watukufu wa Islam ambao mmehudhuria katika kongamano la Miski ya Roho mwaka 2018, mada yangu itapitia katika majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuanza, tumeanza na aya nambari 180 katika surati Al-A'raf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walillahi al-asmaul husna, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, fad'uuhu biha, basi ombeni kwa hayo majina. Wadharu alladhina yulhidun, na waacheni wale ambao wanaharibu utakatifu wa majina Mwenyezi Mungu. Sayujzauna ma kanu ya'malun, watalipwa kwa yale ambayo wanayafanya. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi sahihi ambayo imepokea Imam Bukhari na Muslim, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi 99 isman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Man ahsaha ay au man hafidhaha, mwenye kuyajua majina hayo kwa kuyahifadhi lakini akayafanyia kazi, si kuyajua pamoja na kuyajua lakini ukayafanyia kazi, amila bimuqtadhaha, ukayafanyia kazi majina hayo, dakhala aljanna, basi mtu huyo ataingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina yote ni mazuri. Majina Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo mwenyewe ameyasema, hakuna jina ambalo baya, kila jina ni jina zuri. Na sisi Waislamu nyoyo zetu zina hamu kiasi gani ya majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kujua utukufu wa Allah na tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, basi nakuombeni leo kwa dakika hizi chache, isipokuwa ninamuomba MC zile dakika ambazo tulikuwa tunafanya mazoezi azitoe katika dakika zangu, kwa sababu zile zilikuwa dakika
Takbir!
za wote, hazikuwa za kwangu peke yangu. Kwa hiyo namuomba bwana MC zile dakika kama 5 basi unitolee ili usije ukanikatisha wakati naendelea, hali ya kuwa hizo ni dakika zangu. Ndugu zangu, nikuombeni kwa pamoja, mimi na nyinyi tuishi kwa pamoja katika jina la Mwenyezi Mungu Al-Hakim. Mojawapo katika majina 99 Mwenyezi Mungu ni jina lake Subhanahu wa Ta'ala Al-Hakim. Kwanza tujue nini maana ya hakim. Maana kuna mahakimu wengine wa duniani, lakini hili ni jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na hao mahakimu ambao wanapeana majina. Tilka asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan. Haya majina mnapeana huku duniani, ya Mwenyezi Mungu hajateremsha hayo. Lakini tujue nini maana ya hakimu, uhakimu wa Allah ni nini Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tafsiri yake zaidi anaijua yeye, lakini kwa upeo ambao ametujalia sisi, basi tulifasiri jina hili ili kila mmoja ajue nini maana ya hakimu. Al-Hakim, Hakim ni maana yake yule mtu ambaye, au hakim ni yule ambaye anaweka mambo yake sawasawa na kila jambo analipeleka mahala panapotakiwa. Kila jambo analipeleka mahala pake panapotakiwa, na vile vile haamrishi ila mema, na hata akiamrisha mema basi ndani yake kuna kheri, na akikukataza kwenye maovu basi vile vile ndani yake kuna kheri. Yani haamrishi jambo jema ila kuna kheri ndani yake, na hakatazi jambo ovu ila kuna shari ndani yake. Lakini vile vile hakim hamwadhibu isipokuwa yule ambaye anastahiki kuadhibiwa. Sisi tunaelewana vizuri eh? Tuko pamoja? Wahidul wahid, qulu la ilaha illa Allah, manil wahid, manil hakim. Naam. Na vile vile haadhibu isipokuwa ambaye anastahili kuadhibiwa, lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakadiria mambo yake yote kwa hikma na lengo maalum. Ama yule ambaye atafikiria kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo kimzobe mzobe, anafanya mambo kisukumana sukumana, basi huyo bila shaka atakuwa amepotea upotevu uliokuwa mkubwa. Hiyo ndio maana ya hakimu. Na kila jina, ndugu zangu, lazima liwe linaendana na sifa yake. Kwa hiyo hakim sifa yake ni hikma, almausufu bikamali alhikma. Alhakim huwa almausufu bikamali alhikma, kwa maana kwamba hakim ni yule ambaye anasifiwa kwa utimilifu wa hikma. Kwa mfano leo kusema mwalimu, yule anayefundisha, sifa yake kwamba huwezi kuitwa mwalimu mpaka uwe unafundishwa, huwezi kuitwa daktari mpaka uwe unatibia, huwezi kuitwa mhandisi mpaka uwe unayahandisi majumba, japokuwa kuna wahandisi wengine wanakuwa mahandisi fake. Kwa hiyo tukubali kwamba huwezi kuwa na sifa ile, si jina lile unalopewa lazima nyuma yake kuna sifa. Kwa hiyo hakim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakim, sifa yake almausufu bikamali alhikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasifiwa, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtimilifu wa hikma. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ambalo analifanya anafanya mambo yake kwa hikma. Ndugu zangu Waislamu, naomba tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba viumbe katika ulimwengu huu isipokuwa bure bure tu. Kila kitu Mwenyezi Mungu amekiweka kwa makusudio maalum na hikma maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba viumbe, lakini viumbe hawa hakuwaacha waende hovyo hovyo. Akawaamrisha, akawakataza, akawafungulia milango ya toba, akawekea milango ya adhabu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo katika ulimwengu huu analiendesha kwa hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa neema amekupa kwa hikma. Utakuta mtu leo pengine ameneemeshwa kwa neema ya ilmu, Hii neema ya ilmu Allah amekupa ni hikma, ikifuatana hikma pamoja na mtihani kwako, kwamba je, utafanya yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu anayataka. Ukipewa mali leo, Mwenyezi Mungu anakupa mali kwa hikma maalum, kwa lengo maalum. Hata leo ukioa mke, Mwenyezi Mungu ameweka hikma maalum. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alama zake anasema, nimekuumbieni wake zenu ili mpate utulivu na upole na huruma katika majumba yenu. Sasa kama hikma hiyo tunaipoteza, ni kwamba sisi wenyewe tunaipoteza, lakini Mwenyezi Mungu ametuumbia wake zetu ili upate utulivu. Hii ni mada ya Sheikh Kiluwasha, tuje tukaichokoza alafu tukaharibu mambo. Mambo mazuri yanakuja inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Mu'minun aya nambari 115 na 116, afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Hivi mnadhania nyinyi wanadamu mmeumbwa bure bure tu, mje hapa duniani bure bure tu, muishi, mkae, mle, mzae, muoe, bure bure tu? Fataala al-malikul haqq, hakika ametukuka mfalme wa haki ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa huwa, hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, Rabbul Arshil Azim, mola mwenye kiti cha enzi. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuleta wanadamu, katuumba sisi katika hii dunia kwa lengo maalum, na lengo lenyewe anasema katika surati Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu ila kwa ajili ya kuniabudu. Kwa hiyo hikma Mwenyezi Mungu tuumba sisi ni kwamba sisi tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumpwekeshe yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote. Ndio maana dhambi ya shirki inakuwa kubwa, kwa sababu umefanya uadui mkubwa kwa yule ambaye amekuumba na umevunja hikma ya kukuleta wewe hapa duniani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na neno hakim katika Qur'an limetajwa zaidi ya mara 90. Halafu angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili neno hakim kaliambatanisha na neno aziz na neno alim na neno khabir mara nyingi katika Qur'an kwa hikma maalum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman nasru illa min indillahi al-azizil hakim, na hakuna msaada wala hakuna ushindi isipokuwa ushindi unatoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma. Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na mwenye hikma, kwa maana kwamba nguvu yake Mwenyezi Mungu haitumii isipokuwa kwa hikma. Kwa sababu kama angekuwa ameweka hikma pembeni, angesema sana waadhibu wanadamu wote wanaoniona kufuru, angeweza kufanya hivyo, lakini ametumia nguvu yake kwa hikma. Hakupeleka kwamba sasa wanadamu lazima niwashikishe adabu. Maana wewe leo mtu kidogo ukigombana naye, yule bwana atanitambua mimi nitamshikisha adabu. Sasa anajifanya yeye mjanja bwana kanichomekea. Yaani mtu akuchomekea kidogo daladala imekuchomekea mbele, huyu bwana hana adabu, mimi nitamuonyesha huyu. Kwa sababu ya nini? Ile nafasi uliyokuwa nayo ndio kuitumia kwa yule mtu, hujatumia hikma. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na nguvu alizokuwa nazo, lakini bado amekuwa ni hakimu, bado anatumia nguvu zake kwa hikma kwetu sisi wanadamu na kwa viumbe vyake wote. Lakini vile Mwenyezi Mungu anasema, narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim, tunanyanyua daraja ya wale tunaowataka, hakika Mola wako ni hakim na ni mjuzi. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, na anajua toka kabla ya kuumbwa dunia, anajua nini kitakuwa, nini kitafanyika. Elimu hiyo anayo, lakini pamoja na elimu yake Mwenyezi Mungu bado katika mambo yake anatumia hikma. Sio kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu basi afanye, hapana, bado ameweka neno hikma, bado anasema inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako ni mwenye hikma na mwenye elimu. Kwa maana kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na elimu yake bado anatumia hikma. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tena, wa huwa alqahiru fawqa ibadihi wa huwa alhakimu alkhabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye nguvu juu ya waja wake Lakini vile vile Mwenyezi Mungu ni hakimu na mwenye kuyajua mambo ya waja wake yote. Hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu unamficha mwanadamu kwamba hili mimi ninafanya siri. Unasema hili liko moyoni mwangu, Mwenyezi Mungu hawezi kujua. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, Mwenyezi Mungu anajua siri zenu na mambo yenu yote. Pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu anajua habari zote za kwetu, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulea kwa kutumia hikma yake. Hataki kufanya mambo bila hikma. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauendesha ulimwengu huu kwa hikma, anauendesha ulimwengu kwa namna ambavyo amepanga kwa hikma zake, ili ulimwengu huu uende kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona una maslahi na hikma kwa waja wake. Ndugu zangu Waislamu, vile vile tupasa kujua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria mambo yake yote kwa hikma, likiwa jambo la kheri, likiwa jambo la shari, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikma yake imekamilika, sio kama hikma ya kursi wanadamu ya kuchambua chambua, ya kutegemea tegemea. Mwenyezi Mungu hikma yake imekamilika. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikma yake imekamilika. Anasema hikmatun baligha, Surat al-Qamar, hikmatun baligha, hikma Mwenyezi Mungu iliyokamilika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazima tujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na hikma yake, pamoja na kufanya mambo yake kwa hikma, pamoja na elimu aliyokuwa naye, ujuzi aliokuwa nao, nguvu alizokuwa nazo, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendesha mambo yake kwa hikma. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakadiria umauti, akakadiria uhai. Mwenyezi Mungu ameumba umauti na akaumba uhai. Khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Mwenyezi Mungu ameumba umauti na uhai kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupeni mtihani. Ayyukum ahsanu amala, yupi miongoni mwenu ana amali njema, ametenda matendo mema. Leo uko hai, kesho unaondoka. Ndio maana tunasema kwamba adunia mazraatun lil akhirah, dunia ni chumo la akhera. Kila unalofanya jambo la kheri fanya kwa ikhlas, utegemee malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ambavyo wale waandaaji wa Miski ya Roho, kongamano hili limekusanya watu wangapi? Watu zaidi ya 5,000. Hii yote ni jambo, ni yote katika khairati. Mwenyezi Mungu tunamuomba awekee katika sunduku ya amali zao ili wakalikute mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wale waliodhamini na wale walioweza kulifanikisha. Kwa hiyo ni mojawapo jambo jema ambalo utakwenda kulikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya kheri utaikuta kheri, na ukifanya shari utaikuta shari. Lakini kila mmoja yapasa kujua kwamba hapa duniani sio mahala petu pa kudumu. Tumekuja kwa lengo maalum na kwa hikma maalum. Huyu anapewa mali, huyu anapewa mtoto, huyu mtoto hana, huyu kapewa mali, huyu mwingine hana elimu, huyu mwingine ana elimu, huyu mwingine anamtumikia huyu. Yote hiyo ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuona kwamba waja wake namna gani wafanyie kwa hikma zake ambazo pengine sisi zingine hatuzijui, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ndiye anayezijua hikma zake. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tunavyojua kagawa riziki kwa wanadamu, kakadiria mambo ya wanadamu. Mwenyezi Mungu kaumba vitu tofauti tofauti katika dunia hii, lakini anaviendesha kwa hikma. Leo kuna mwezi, kuna jua, kuna nyota. Laiti kama Mwenyezi Mungu asingetumia hikma angevichanganya hivi vitu, basi hapana shaka dunia isingekalika. Lakini Mwenyezi Mungu anayafanya hayo yote kwa hikma zake ili wanadamu tuweze kuishi katika dunia hii. Katuumbia wanyama, katuumbia kila kitu ili tuweze kupata vitu hivyo vitusaidie sisi katika kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ndio lengo kubwa la kuumba mwanadamu. Hivi vingine vyote vya kutusaidia, kula chakula kizuri, hujakatazwa, safiri, fanya hivi, lakini yote ya kukusaidia wewe kufikia lengo la kuumbwa kwako ambalo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angevichanganya vitu, angechanganya jua na mwezi pamoja vinatoka mchana vyote vyote, au jua na mwezi vinagongana kila siku, ingekuwa ni mtihani.
Lakini kafanya hayo yote kwa hikma maalum ili wanadamu waweze kufikia lengo na hikma ya kuumbwa kwao ambayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia Mwenyezi Mungu katika Quran surati Rum aya nambari 27, wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi wa lahu al-mathalu al-a'la fi as-samawati wal-ard wa huwa al-azizu al-hakim. Na yeye Mwenyezi Mungu ndio alianzisha uumbaji kisha ataurudisha mara nyingine tena, na hakika jambo hili ni jepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afwan. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mfano bora wa mbinguni na ardhini, na yeye ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hikma. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye alianzisha uumbaji, ndio alianza kutuumba, kuiumba hii dunia. Lakini pamoja na kutuumba, pamoja na kuiumba dunia na nguvu zake, bado mambo yake anaendesha kwa hikma, haendeshi mambo kwa kuwakomoa wanadamu. Ila wanadamu nafsi zetu zimejaa dhulma, sisi wenyewe nafsi zetu tunazidhulumu, ndio maana tunaacha yale ambayo wanadamu tunatakiwa kuyatekeleza, ambayo ni ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma zake anakadiria huyu anapata tatizo, huyu anaishi kwa raha, huyu anapata maradhi, huyu mzima wa afya, huyu anasafiri kwa ndege, huyu anasafiri kwa baskeli, huyu anasukuma mkokoteni, huyu anabeba gunia mgongoni. Hii yote ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, na Mwenyezi Mungu katika hikma yake haulizwi. Lazima tukubaliane na tukuna hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia leo Nabii Yusuf alayhi salam bado mdogo, lakini kapata mtihani mkubwa, lakini ilikuwa ni hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwenye kutumbukizwa kwenye kisima, kutoka kuwa mtumwa, kutoka kutamaniwa na yule mama, lakini bado akaja kuwa katika khazaini al-ardh. Yote ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapokupa matatizo na shida, usione kwamba umeonewa. Jua kwamba mbele yake lazima neema itakuwepo, mbele yake lazima kuna ufumbuzi utapatikana, kwani ujue na uamini kwamba hiyo ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako. Usikate tamaa. Mwanadamu Muislamu unataka ujue kila jambo Mwenyezi Mungu analifanya kwa hikma. Unapopata tatizo, unapopata shida, elekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kama mashehe wametangulia kusema, usianze njia za mkato mkato. Utakuta mtu leo pengine kapata misiba mara mbili mara tatu, basi anasema bwana, pana mkono wa mtu hapa, bwana si bure hapa, hapa pana mkono wa mtu hapa, kuna mtu ananizunguka hapa. Ya akhi, anakuzunguka nini ya akhi? Mwanadamu hana uwezo wa kutoa roho ya mtu. Roho ya mtu anaitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale inapofika ajali yake. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, haicheleweshwi wala haiongezwi dakika moja. Kwa Muislamu kuwa na imani kwamba hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata mtihani, jielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili uweze kutatua matatizo yako. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumbia usiku haukuwa wa moja kwa moja kwa hikma maalum. Ndio anasema katika Qur'an, Qul ara'aytum in ja'ala Allahu 'alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya afala tasma'un. وقال قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. Hii aya peke yake nayo ina hikma yake. Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia mtume, waambie, je, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angefanya usiku uwe milele, ni Mungu yupi basi angewaletea nyinyi mwanga? Mungu yupi angewaletea mwanga? Mwenyezi Mungu akiamua sasa usiku utakuwa moja kwa moja, badala ya masaa 12 tutafanya usiku masaa 78. Nani anaweza akaleta mwanga isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia Mwenyezi Mungu alafu akasema hii ni usiku, akasema afala tasmaun, kwa sababu usiku ni kiza, kumetulia, huoni isipokuwa utasikia. Ndio maana utasikia usiku bwana sauti inafika mbali. Hiyo ni hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akatumia katika hii aya ya kwanza afala tasmaun, na katika aya ya pili akatumia afala tubsirun. Afala tasmaun, kwa sababu katika kiza usiku sauti inakwenda mbali na we huoni.
Utasikia tu panya nyumbani kwako, sauti ya mende, sauti ya vidudu utasikia, lakini huwaoni. Kwa sababu nini? Ni usiku. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, in ja'ala Allahu alaykum al-laila sarmadan ila yawm al-qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiyain afala tasma'un. Na ndio maana katika aya nyingine, aya inayofuata akasema, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyama man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angewajalia mchana uwe ni wenye kudumu milele mpaka siku ya Kiyama, basi ni yupi Mungu yupi angewaletea nyinyi mwanga ambao ndani yake mnatafuta riziki? Angalia Mwenyezi Mungu alivyoipanga aya. Akasema katika aya inayofuata, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadli. Kiti hamna cha kusema. Nikae chini. Mimi nakaa chini. Maafuna. Sunna unapokula ukunywa ukae chini. Sasa unatoa mada afu umesimama. Alafu halaiki nasema bwana Sheikh alikunywa amesimama, nilimuona kwa macho yangu bwana kwenye TV. Sheikh Duru bwana amekaa amekunywa maji tena akasimama wima. Kwa lazima tufuate sunna kwa sababu sisi ni watu wa sunna.
Takbir!
Mwenyezi Mungu anasema kama angetujalia huu mchana ungekuwa ni uendelevu moja kwa moja, hakuna usiku. Hivi tungetafuta riziki zetu wakati gani? Maanake usiku unatafuta riziki wanajulikana, wezi, majambazi. Sasa sisi Mwenyezi Mungu angefanya huu usiku wa moja kwa moja bila kuwepo mchana, ingekuwa ni shida, lakini angeufanya mchana moja kwa moja bila kuwepo usiku, kupata kitulizo. Maana unafanya kazi mchana, unarudi nyumbani, wife anakupokea begi. Sijui kama siku hizo wanatupokea mabegi, lakini zamani ndio ilikuwa hivyo sunna, anakupokea begi, mume wangu karibu, kwa sauti ya mahaba, sauti nzuri. Ndio Uislamu unataka. Mume ametoka kutafuta, amechoka, mke hikma yake umtulize mumeo.
Takbir! Tak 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 takbir!
Unafika nyumbani hata hita pengine hujawashiwa, unaanza kulalamika maji ya baridi, na hali mkeo anajua time. Hizo zote ni hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaziweka ili sisi Waislamu tuweze kutimiza wajibu wetu wa ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo lengo lake kuu la kutuumba sisi. Ndugu zangu Waislamu, naomba tutosheke kwamba hikma ambayo tumezungumza maana ya hikma na mifano ambayo tumetoa, hizo ni hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Lakini mada yangu imekusanya mambo mawili, alhikma na qadari juu ya hikma. Kwa hiyo lazima tuzungumzie vile vile nini hikma ya qadar. Lakini kabla ya kuingia kwenye hikma ya qadar, lazima kwanza unayemwambia hikma ya qadar aiamini hiyo qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumwambia mtu habari ya qadar, hikma ya qadar, halafu hajaiamini. Sababu kama hajaiamini hikma ya qadar, hata ukimwambia mpaka asubuhi hata kukubali. Kwa hiyo kwanza kabisa lazima tujue kwamba sisi tujenge imani ya qadar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na qadar imegawanyika katika mafungu manne kupitia kitabu na sunna, lakini vile vile wanachuoni wameichanganua ikawa qadar kuna mambo manne. Kwanza al-ilmu, ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal-kitaba, kitabatul qadar, wal mashia, wal khalq. Naomba hapa sasa mniazime masikio yenu, mniazime mioyo yenu, ili somo hapa mlisikie vizuri, maana mkitoka hapa isije tena ikaende ikatafsiriwa tofauti, kwa sababu kuna aya ambayo itakuja pengine watu hii aya imekuwa ni mushkil sana katika kuitafsiri, lakini lazima tuitafsiri kwa dika na watu waelewe, tuwe dalili aya zingine ambazo nafasiri aya, kwa sababu Qur'an inajifasiri kwa Qur'an na Qur'an inafasiriwa kwa Sunna. Nafikiri masheikh zangu tuko pamoja. Salu ala nabii wahidul wahid, tuko pamoja.
Naam.
Hebu tunyoshe mikono hivi.
Nyosha mikono juu. Takbir! Asante Sheikh Duru.
Na manake muda unakwenda kwenye saa sita sita na kitu, na matumbo pengine yameanza, lakini naomba sana Hichi kipengele cha mwisho naomba sana mniaziwe masikio na mioyo yenu, kwa sababu ni kipengele cha qadar, kuamini qadar ya Mwenyezi Mungu. Lakini kuna aya ambazo tutakuja kuzisoma huku mbele ambazo vile vile Muislamu takiwa uzijue, kwa sababu imekuwa maswali mengi, watu wengi pia wanatupiga vita kutokana na aya hizo kufanya hoja, la kumbe si hoja wala si chochote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo nimesema, cha kwanza katika qadar al-imanu biilmi llahi as-sabiq, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa elimu yake iliyotangulia, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kitakachokuwa, kilichokuwa, vipi kitakuwa, namna gani kitakuwa na lini kitakuwa. Tuko pamoja? Narudia tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kitakachokuwa, kilichokuwa, lini kitakuwa, kitakuwa namna gani na wapi kitakuwa. Tuko pamoja?
Naam.
Nirudie tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake ni ilmu al-azal, kwa maana kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilmu sabiq, ni elimu ambayo imetangulia, haijatanguliwa na elimu ya mtu yoyote wala kiumbe chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kilichokuwa, kitakachokuwa, namna gani kitakuwa, wapi kitakuwa na lini kitakuwa. Hiyo ndio sifa ya ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa mjuzi juu ya kila kitu. Wanasema nakira tufidu al-umum, tena ilmu za watu wa lugha. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi juu ya kila kitu, hakuna kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu kinajificha. Hii ni aya katika surati Al-Ahzab aya nambari 40. Kwa hiyo ndio imani ya kwanza ya kaja kwa Muislamu, uwe na imani kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana ilmu al-azali, ilmu ambayo laisa ma kana qablahu ilmun, hakuna aliyemtangulia Mwenyezi Mungu kwa ilmu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mjuzi wa kila kitu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake imetangulia elimu ya kila kitu katika ulimwengu huu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusu sisi wanadamu, kwa kwanza tunatakiwa ukubali elimu hiyo, alafu na uamini kwamba laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano, elimu yake hailingani na elimu yoyote katika ulimwengu huu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ni al-iman bil qadar. Sisi wanadamu elimu zetu zimetanguliwa na elimu ya Mwenyezi Mungu, na sisi tumepata elimu baada ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nahl, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutoeni katika matumbo ya mama zenu, hamjui chochote. Hapa Sheikh Duru hakujulikana, alikuwa hajui, naye kazaliwa. Maana unaweza kuona sasa limekaa jitu kubwa, ndevu nyeupe, ukasema labda huyu shekhe alizaliwa hivi hivi. Hapana, hata mimi nilizaliwa mdogo, nililia, wakaanza kuulizana wazee, bwana amelia, bwana hajalia, bwana kama hajalia ni tatizo, bwana amemtoa maji machafu. Tumetoka huko. Sasa Mwenyezi Mungu ametutoa katika matumbo mama zetu hali ya kuwa hatujui kitu. Hujui kuendesha gari, hujui biashara, hujui mitambo inakwendaje, sijui hujui simu ambazo mnazishika saa hizi zinakwendaje, hujui kitu. La taalamuna shay'an, hamjui kitu. Wajaala lakum sam'a, Mwenyezi Mungu akakujalieni masikio, kwa sababu mwanadamu kwanza unaanza kusikia kabla ya kuona. Ndio maana mashekhe wanasema mama akiwa mjamzito katika ile siku zake za mwishoni karibu ya kujifungua, ukaenda kupiga ukelele karibu ya tumbo lake, mtoto ndani anacheza, kwa maana anasikia. Ndio ushahidi wa hikma hiyo. Wajaala lakum sam'a, amekujalieni Mwenyezi Mungu nyinyi masikio ili mpate kupata kujua, kusikia, kuona, kusoma. Lakini vile wala absara, akajalia uoni, wala afida, na akajalia na mioyo, akawapa nyoyo ili mpate kujua, la'allakum tashkurun, ili nyinyi mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ilmun azaliyun, haijatanguliwa na elimu ya kitu chochote katika ulimwengu huu isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo mjuzi. Kwa hiyo cha kwanza katika qadar lazima uamini elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini almartabatu thania, jambo la pili katika iman bil qadar, lazima uamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuandika mambo yake katika kitabu. Kitabatu Subhanahu wa Ta'ala lilmaqadir, Mwenyezi Mungu huandika makadirio yake namna gani atauendesha ulimwengu wake. Hili ni jambo ambalo Muislamu lazima uamini ili uingie katika kuwa umeamini qadar. Na mojawapo ya nguzo za imani katika imani, nguzo sita, baada ya kuja Jibril akamuuliza Bwana Mtume kuhusu swala la iman, Bwana Mtume akamwambia antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala. Nguzo za imani ni ngapi? La ilaha illa Allah. Waislam, nguzo za imani ziko ngapi?
Sita.
Naam, tano. Mbona sio wengine nne, wengine mbili? Nguzo za imani ziko ngapi?
Sita.
Ziko sita. Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu, antumina billahi wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, wal qadar, na kuamini qadar, khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, khairi na shari kutokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tumesema katika imani bil qadar kuna mambo mangapi? Kuna mambo manne. Ya kwanza tumesema elimu. Muislamu lazima uwe unajua kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu haijaanzia katikati, imeanza kabla ya kuumba ulimwengu. Lakini vile vile tuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika makadirio yake ya kuendesha ulimwengu huu, kitaba Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi as-samai wal ard dhalika fi kitabin inna dhalika 'ala Allah yasir. Surat al-Hajj aya nambari 70. Mwenyezi Mungu anasema alam ta'lam, hamjui ya kwamba anna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya'lamu ma fi samai wal ardi, anayajua yote yaliyomo katika mbingu na ardhi. Inna dhalika fi kitabin, hakika hayo Mwenyezi Mungu alishaandika katika kitabu chake. Inna dhalika ala Allah yasir, hakika haya kwa Mwenyezi Mungu ni mepesi. Al-Hajj aya nambari 70. Tuko pamoja Waislamu? Almartabatu thalitha, jambo la tatu katika kuamini alqadar, alimanu bilmashiatullah subhanahu wa ta'ala, kuamini mapendekezo au matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani ambavyo anakuwa anayapitisha mambo yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu analotaka linakuwa na asilolitaka haliwi. Na hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anauendesha ulimwengu wake. Akiamua leo mvua hapa itanyesha, huku hainyeshi, itanyesha Temeke, Ilala hainyeshi, itanyesha Mbeya, mimi nimetokea Mbeya bwana, itanyesha Mbeya, Arusha hainyeshi. Haya ndio makadiri ya Mwenyezi Mungu, analotaka linakuwa na asilolitaka haliwi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauendesha ulimwengu kwa hikma na kwa makadiri, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anaona kwamba hili ndio wakati wake huu, basi analileta kwa wanadamu ili liwe na manufaa kwa wanadamu. Hii ndio sunnatul kaunia, huu ndio utaratibu wa uendeshaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia yake na jinsi ambavyo anafanya. Na sisi hatutakiwi kumuuliza Mwenyezi Mungu, ila yeye anatuuliza sisi. Sisi hatutakiwi kuhoji Mwenyezi Mungu, kwa nini leo mvua imenyesha Uganda kwa Sheikh Abdul Wel, kwa Sheikh Jamaldin haijanyesha? Huwezi kumhoji Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima uamini kwamba matakwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anavyotaka ndivyo inavyokuwa. Lakini almartabatu rabia, jambo la nne, kuamini almaqadir bil khalq, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji. Hakuna muumbaji asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema katika Qur'an, Sheikh, dakika zangu zile umezitoa? Sharun, dakika zangu umezitoa? Watoto twende haraka haraka. Jambo la nne, kwa Mwenyezi Mungu ndio maana akasema wallahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mlinzi juu ya kila kitu. Sasa Muislamu inatakiwa uamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika qadar, vile vile qadar ya uumbaji ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uamini ilmu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, uamini maandiko yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maqadir, uamini mashia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile uamini uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu akasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, Surat al-Qamar, kwamba hakika sisi tumeumba kila kitu kwa vipimo maalum. Sasa jambo hili ndugu zangu Waislamu limekuwa kidogo linaleta mushkil kwa Waislamu na pengine na wasio Waislamu. Hii takdiri ya hata kwenye mashia pale Sio mashia, mashia yani matakwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu anasema bwana, mimi bwana sijajaliwa kufanya ibada bwana. Mimi bwana sijajaliwa bwana, Mwenyezi Mungu hajataka mimi nifanye ibada. Angetaka mimi ningefanya ibada. Kwa hiyo utakuta Muislamu anasema bwana, yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye na anampoteza amtakaye na anamuongoza amtakaye. Ndugu zangu Waislamu, hii ni fahamu ya aya, fahamu ambayo haiko sahihi, si hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, yaqulu al-Maula tabaraka wa ta'ala fi surati an-Nahl aya rakam 35, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qala alladhina ashraku law sha'a Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay'in kadhalika fa'ala alladhina min qablihim fahal 'ala ar-rusul illa al-balaghul mubin. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao wamemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakasema kwamba lau Mwenyezi Mungu angetaka, angependa sisi tusingeabudu kitu kingine isichokuwa Mwenyezi Mungu, wala sisi wala baba zetu wasingeharimisha yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka yaharamishwe. Kwa hiyo sisi tunayofanya haya ndio Mwenyezi Mungu ameyataka. Anasema Mwenyezi Mungu hivyo ndivyo walivyofanya waliokuwa kabla yao, na haikuwa si kuwatuma mitume isipokuwa kuwafikishia kwa njia iliyokuwa dhahiri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nachotaka kusema kwamba maana hii tukiacha hivi solemba itakuja kuleta tabu. Tukirejea katika ile aya kwamba Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allah yudhillu man yashau wa yahdi man yashau, katika sura Fatir Mwenyezi Mungu anasema, kidogo nitasema haraka haraka japokuwa mwenyekiti alinihusia niseme taratibu, kwa hiyo naomba sana mnisikilize vizuri kwa sababu nimepewa dakika 5 za kumalizia. Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allah yudhillu man yasha, Mwenyezi Mungu humpoteza anayetaka kupotea, wa yahdi man yasha, na anamuongoza anayetaka kuongozwa. Hii ndio tafsiri sahihi kwa ushahidi wa aya zingine katika Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, anasema wayahdi ilaihi man anab, Mwenyezi Mungu anamuongoza yule ambaye anaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukifanya matendo yako kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, lazima Mwenyezi Mungu akuongoze. Ndio maana akasema katika surati Ra'd, wa yaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab, wa yahdi ilayhi man anab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza yule ambaye anakwenda kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akasema katika aya nyingine wa yahdi ilaihi man yunib, katika surati Shura, Mwenyezi Mungu anamuongoza yule ambaye anaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa fanya mambo, fanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayataka, elekea kwa Mwenyezi Mungu, halafu Mwenyezi Mungu atakuongoza. Lakini sikiliza hadithi al-Qudsi, hadithi ambaye imethibiti katika Sahih kupitia kwa Abi Dharr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu haraman fala tadhalamu ya ibadi kullukum dhal illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Tuko pamoja? Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, enyi waja wangu, enyi waja wangu, hakika mimi nimeharamisha dhulma katika nafsi yangu na nimeifanya kwenu kuwa haramu, basi msidhulumiane. Mwenyezi Mungu hapo ametukataza nini? Katukataza dhulma. Lakini vile Mwenyezi Mungu akasema, ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum dhal, nyinyi wote ni wapotevu, illa man hadaitu, isipokuwa yule ambaye nitamuongoza, fastahduni, basi takeni uongofu kwangu. Fastahduni, takeni uongofu kwangu, ahdikum, nitakuongozeni. Ndugu zangu Waislamu, katika kumalizia jambo kidogo, dakika moja naomba nimalizie jambo la mwisho.
Nakupa tatu.
Nipe dakika ngapi?
Tatu.
Tatu. Basi inshallah sasa nimalizie hikma ya qadar. Tumeshajua qadar, tumeiamini qadar, na hii aya nimesema kwa ufupi ili nafikiri mtakuwa mmeielewa. Sasa tukienda katika hikma ya qadar. Hikma ya qadar, kwanza kabisa Muislam unapoamini qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo wako unakuwa na utulivu, moyo wako unakuwa na raha. Si tunaelewana kwamba nini? Unapopata tatizo au jambo lolote, muumini wa kweli mwenye kuamini sawa sawa anajua kwamba jambo hili limetokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana shida. Anajua kwamba jambo hili Mwenyezi Mungu amelileta na Mwenyezi Mungu ndiye atakaliondoa. Lakini jambo la pili, Muislamu au muumini akipata neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua kwamba hii neema imetoka kwa Mwenyezi Mungu na iko siku itaondoka. Sasa ile neema haimfanyi yeye kujenga kibri.
Hiyo ndio hikma nyingine ya qadar, kwamba ile neema ambayo Mwenyezi Mungu anakupa haikufanyi wewe kukujengea kiburi kuona kwamba nimechuma kwa akili yangu, kama alivyosema Qarun, innama utitu ala ilmin indi. Alisema Qarun kibri. Sasa muumini wa kweli ukishakuwa na imani unaamini kwamba hii mali, hawa watoto, hii ilmu, hii Mwenyezi Mungu amenipa kutoka kwake na hapana shaka atakuja kuniuliza. Kwa hiyo Muislamu, hikma ya pili ni kwamba unapopata jambo la kheri, unajua jambo la shari unajua kwamba linatoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini jambo la kheri halikujengei kibri, halikujengei kujiona kwamba wewe ni wewe. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, muumini akipata jambo lolote, ikiwa jambo baya, likiwa jambo zuri, Muislamu inataka aseme qadara Allahu wa ma shaa faala, kwamba amekadiria Mwenyezi Mungu na leo litaka amelifanya kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume. Usiseme kwamba ningefanya hivi ingekuwa hivi. Unaondoka Morogoro kuja Dar es Salaam unapata ajali. Bana, ningechelewa kuondoka nisingepata hii ajali. Ningemwaisha hospitali huyu asingekufa. Hapana, hiyo sio kazi yako. Amini kwamba hapo kadari ya Mwenyezi Mungu imepita. Sema masha Allahu faal, qadara Allahu wa ma shaa faal. Hiyo ndio inatakiwa iwe kauli ya muumini wa kweli unapofikwa na jambo lolote. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, sisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ajaban li amri almu'min in asabahu sarra shakara wa in asabahu dharra sabara fakana khairan lahu, kwamba ajabu kwa mambo ya muumini, akipata jambo la kheri anamshukuru Mwenyezi Mungu, na akipata jambo baya au jambo la msiba au jambo la kufikwa na matatizo anafanya subira, na vile vile Mwenyezi Mungu anamlipa ujira kwa hiyo subira yake. Ndugu zangu Waislamu, naamini kwamba mada hii nimefikisha, nimeitendea haki yake. Mimi ni binadamu, wamesema toka mwanzo kwamba mimi ni mzee. Sasa pengine mzee naye amekosea. Kwa hiyo basi inshallah pale ambapo tumefanya vizuri Mwenyezi Mungu apokee na atie hidayah katika nafsi zetu, lakini pale ambapo ni mapungufu nikiwa kama binadamu naomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na uzima inshallah, tuje kukutana katika maeneo mengine, na Mwenyezi Mungu amlipe kila ambaye amefanya kazi ya kutukanisha hapa kwa ajili ya Allah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.